Guys, this is Ruby Kache na leo niko Malindi. Ninatembea tembea mtaani nikapatana na wenzangu kidogo, nikasema acha tupige story tujifunze mawili matatu. Hi, wanakuita nani?
Hai, wananiita Yusuf or Arjun.
Arjun.
Yeah.
Yusuf, niko na maswali tu kadhaa nataka tuongee, si uko sawa?
Niko sawa,
Yusuf, uko na miaka mingapi?
Niko na miaka 27.
27. Nice. Umeoa?
Ndiyo, nimeoa.
Uko na miaka mingapi kwenye ndoa?
Niko na miaka 4.
Yusuf, watu wengi huwa wanasema kuwa watu ambao wameingia kwenye ndoa ni haraka sana kucheat na hizi stori za kucheat yani huwa wako nazo sana. Ni kweli ama uongo?
Hiyo nakataa. Hiyo si ukweli. Watu wanasema kwamba mtu akioa ni lazima kwanza acheat, na huwa kuna mitihani mingi. Kweli mitihani iko mingi, lakini kwa upande wangu mimi, mimi nadhani huyo binti nilompata ananipatia kila kitu ninachotaka na amenituliza, na nashukuru Mungu tunapendana na ananipenda.
Naam. Naam. Hey, Yusuf, mapenzi mapenzi. Kwa hivyo wewe hata siku moja hujawahi fikiria yani mpaka ukapata kadem pale unaona kana kuna nini kana kutempt kidogo, hujawahi?
Ah, hiyo sijawahi na kama ameniface, mfano kama ameniambia kwamba mimi nakupenda, kama amekuja kwa upande wa kushoto, mimi nakuja kwa upande wa kulia, na kama amekuja upande wa kulia, mimi naenda kushoto.
Eh, naam. Mm. Yusuf, mpaka wanifunga maneno jamani, sina la kusema. Wasema ukweli wewe ama yani, kwa karne hii kuna wanaume wanaweza ongea kama wewe jamani?
Mimi kwa upande wangu, akija mwanamke mwingine ambaye simjui kando na bibi yangu, hisia kwake hazipo.
Naam, naam.
Akija bibi yangu ndo hisia huwa zipo.
Kwa hivyo wewe unapata kila kitu kwa bibi yako,
Ndiyo, napata kila kitu kwa bibi yangu, nashukuru Mungu.
na wenye wanaangalia hii video tuseme ni ka side chick pale kakianza kuleta shida.
Ah, hiyo mimi hainishtui kiufupi, hainishtui.
Ah.
Mimi niko imara kama mlingoti, mlingoti bendera chuma, mlingoti chuma.
Na uko na mtoto?
Ndio, niko na mtoto.
Yusuf? Ni sawa basi, at least leo moyo wangu umeuteka. Hata mimi pia saizi natamani hiyo ndoa, kama kuna wanaume ambao pia hawachiti. Na unawaambiaje wale wanaume ambao unajua lazima hizo vitu ziko, kuna mwanaume ameoa na bado anapita huku na huku, unamwambiaje advice yako kwake?
Awe mvumilivu kwa kila njia anayopitia kwa bibi yake ama hata nje.
Mm, mm,
Mitihani iko, lakini mtu kama mitihani ni mingi sana.
mm,
Kwa hiyo ajichunge na yule pia mwenzake pia atajichunga, na usipojichunga utapata pale, utakuja kusema yaletani, na kumbe wewe mwenyewe pia umejitafutia.
mm, mm, mm,
Umeambiwa kuna msemo mmoja unasema
mm,
jicho la chongo.
mm. Sasa unasema wajichunge kivipi maybe magonjwa ama kushikwa na yule mpenzi wako. Unajua sasa ukifumaniwa ukiwa una cheat hiyo ni kitu mbaya sana. Kwanza kama uko kwa ndoa.
Hiyo yenyewe pia ni hatari kubwa sana, na ambapo sasa pale utakuja kuvunja kitu ambacho kina thamani mbele yako, ambapo yule itakuwa ameingilia tu kati kuharibu ile ndoa, na baadaye akishajua kwamba ameshaharibu, yule akiondoka naye pia itakuwa ameenda kwa akishajua kama ashajua kama ameshaharibu, obvious yeye ataondoka kutoka kwako.
Mm, mm,
Yale mapenzi alitakuwa wakati ule alikuwa anakupea kama wewe umeenda kwake, anakupea yale mapenzi moto moto, anakuonesha mapenzi moto moto hapa, kama yule bibi yako unamsahau.
mm, mm,
Akishajua kwamba bibi yako ameshajua na bibi yako amejua kwamba mimi huyu nimemshika na mtu fulani, na yeye akishajua kwamba bibi yake ameshajua, bibi yako ameshaondoka, na yeye naye ameshajua yeye bibi yake ameondoka, obvious yeye naye pia atajiweka kando, na wewe pale utakuwa umeketi kando, itakuwa ni hiyo imeenda hasara bila hasara.
mm. Kwa hivyo Yusuf, unataka kusema kuwa michepuko huwa tu ni shetani tu ameingilia kati ya mapenzi ya wenyewe. Unajua michepuko mingine ni baraka, huwa nasikia hivyo.
Ah, hao ni mashetani tu wa kawaida. Kama yeye kama kweli ana thamani kweli, pale mtu wewe ni kijana unatembea barabarani, unaenda na njia njia zako zote nyingi na anakuona, lakini akishajua kwamba wewe umeoa atasema basi alikuwa mimi nataka mimi aje nioe mimi, na filali alikuwa yeye mwenyewe pia anakuona mtaani na hana shughuli na wewe, lakini akishajua amekuona mtaani, umetokelezea, umevaa vizuri, umeoga, umetakata, anasema yule kijana ni handsome, lakini uhandsome wake alikuwa hakuoni mpaka yule ambaye sasa amekuja kuzuilia wewe, anakuweka vizuri katika mavazi Katika kuvaa, yani kung'ara kwa kila hali yani.
Mm, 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 mm. Kung'ara.
Unaona, mashallah ana kitambi, lakini sasa wakati ule alikuwa kile kitambi pia hakioni, lakini kwa sasa anakuona na kitambi. Ushaona sasa Makosa makubwa sana tena.
Makosa. Asante Yusuf kwa muda wako. That was a good time. Thank you.
Asante.